Serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya skuli kulingana na mahitaji ya ongezeko la watu. Malengo ya serikali ni kwamba wakati wa kutimiza miaka 60 ya muungano wetu mwaka 2024 tuwe tumeweza kupunguza zaidi changamoto za sekta ya elimu kwa kuongeza miundombinu ya skuli kwa kujenga madarasa 1000 kupitia bajeti ya mwaka 2023/24. Serikali pia itazifanyia matengenezo makubwa skuli mbalimbali Unguja na Pemba, ikiwemo skuli hii kongwe ya msingi ya hapa Kidongo Chekundu. Wakati tukiendelea na jitihada za kuimarisha miundombinu ya elimu, kwa upande mwingine serikali yenu inafanya jitihada za kuhakikisha ubora wa elimu inayotolewa pia unaimarishwa ili kuendana na mabadiliko tunayokabiliana nayo ulimwenguni. Swala la mabadiliko ya sekta ya elimu kwa sasa imekuwa ni ajenda ya dunia, na hivyo Zanzibar ikiwa sehemu ya dunia, hatuna budi kuitikia wito huo kwa vitendo.
Mheshimiwa Rais, wakati unakuja uliona ulipita katika njia hizi za ndani. Nafahamu serikali yetu tuna mpango wa kwenda kuzikarabati njia hizi. Mimi tayari nimewaeleza dhamira ya serikali yetu, na tayari njia kutoka skuli ya Jang'ombe mpaka soko la Mpendae tayari iko katika mpango wa kujengwa. Sasa wananchi hawa wakaniomba, na pengine watatamani kusikia kauli yako Mheshimiwa Rais, kuna njia hii ambayo umeingia hapa, ambayo moja ya agizo lako ulielekeza kwenye miradi hii ambayo tutaifungua ya COVID, uhakikishe njia zinazokuja katika miradi hii zijengwe kwa kiwango cha lami. Nimewaeleza tayari wananchi wangu, nimewaeleza wajumbe wa kamati ya siasa, lakini pengine watatamani kusikia na wewe kauli yako kama ni kiongozi wetu na kama Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Maombi yaliyotolewa kwa kweli yako ndani ya uwezo wa serikali. Kwa hivyo swala la njia kwa kiwango cha lami kuelekea kwenye majengo mazuri kama haya ni swala ambalo tutalitekeleza, na hiyo tunatoa ahadi kwamba tutafanya hivyo. Kituo cha afya kipya katika jimbo hili nadhani liko ndani ya uwezo wetu, na mwaka huu unaokuja wa bajeti tayari tumeshatenga idadi kubwa sana ya kujenga vituo vya afya. Kwa hivyo na jimbo hili nalo tutaliingiza ndani ya mradi huo.